Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Leo nataka nikusafirishe kidogo nikupeleke katika nchi ya Urusi na siasa zinazohusiana na nchi ya Urusi. Siku ya Alhamisi tarehe 2 mwezi wa 5, Rais wa nchi ya Ufaransa Emmanuel Macron alitoa kauli ya kwamba iwapo Urusi watafanikiwa katika mpango wa operesheni yao maalum dhidi ya Ukraine, basi itatulazimu NATO kupeleka jeshi lao katika nchi ya Ukraine ili kuweza kupambana na nchi ya Urusi. Siku hiyo hiyo, waziri mkuu wa nchi ya Uingereza David Cameron naye alitoa kauli akisema kwamba nchi ya Ukraine wana haki ya kutumia silaha za Uingereza kushambulia katika nchi ya Urusi. Kauli ambayo mwisho wa siku ilikuja ikatolewa na Reuters baada ya kuwa imeripotiwa na Reuters, kisha baadaye ikaja ikatolewa. Lakini pia kumekuwa kuna kauli za viongozi wengine, mfano waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Ukraine Dmitry Kuleba amepata kuzungumza wazi kwamba Russia wako very serious na mpango wao kuliko NATO ilivyokuwa serious na kuisaidia Ukraine kupambana na Urusi. Lakini vile vile kiongozi wa kisera wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell alipata pia kuzungumza ya kwamba nchi washirika wa Umoja wa Ulaya hawakubaliani katika sera zao dhidi ya Urusi. Ziko nchi ambazo zinamuona Urusi kama ni rafiki, ikiwemo nchi ya Hungary, na ziko nchi ambazo zinamuona Urusi kwamba ni adui. Mtiririko wa mambo haya unaashiria kitu gani? Kwa kile tunachokiona, upepo inawezekana unakwenda mrama kwa nchi za magharibi. Matarajio yao waliokuwa nayo dhidi ya kuitumia Ukraine kumdhoofisha Mrusi, inaonekana kwamba matarajio haya yanakwenda yakianguka. Ngoja nikurudishe nyuma kidogo, huenda ukafahamu ninachokizungumza. Tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2024, nchi ya Urusi na jeshi lake lilitangaza rasmi kuchukua eneo la Avdiivka, eneo ambalo linapatikana katika eneo la Donetsk, sehemu ambayo kilikuwa ni kitovu cha mapambano ya nchi ya Ukraine dhidi ya nchi ya Urusi. Baada ya eneo hili kuchukuliwa, haijapita muda mrefu, jeshi la nchi ya Urusi limetangaza kwamba inawezekana ndani ya siku chache zinazokuja wakachukua eneo la Rabotino linalopatikana katika province ya Zaporizhia. Eneo hili ni eneo ambalo rais wa nchi ya Ukraine alipata kutangaza kwamba eneo hili ndiyo chimbuko la upinzani dhidi ya nchi ya Urusi. Iwapo eneo hili litachukuliwa, basi ni ishara ya kwamba nchi ya Ukraine itakuwa imeshindwa na Urusi katika fronts zote. Lakini indication ya kuonyesha pia mambo yanakwenda mrama zaidi, tarehe 5 mwezi wa 3 katika nchi ya Marekani, serikali ya Marekani ilitangaza rasmi kujiuzulu kwa mwanamke anayejulikana kwa jina la Victoria Nuland. Victoria Nuland ni mwanamke ambaye alikuwa akifanya kazi kama Deputy Secretary of State. Alikuwa ni msaidizi wa Antony Blinken katika upande wa mambo ya siasa. Nafasi yake ilichukuliwa na Kurt Campbell. Mwanamke huyu ni mwanamke ambaye ana historia ya kufanya kazi katika serikali ya Marekani kwa muda mrefu zaidi. Alifanya kazi na Bill Clinton, akafanya kazi na George W. Bush, akafanya kazi na Barack Obama, akafanya kazi na Trump na kisha akafanya kazi na Biden. Ni mwanamke mwenye rekodi ya kufanya kazi na marais watano wa Marekani. Mwanamke huyu ndiyo architecture, ndiyo mchoraji wa mchoro wa vita ya Ukraine dhidi ya nchi ya Urusi. Kitendo cha mwanamke huyu kutangaza kujiuzulu na ikiwa yeye ndiyo mchoraji wa mchoro wa vita ya Ukraine dhidi ya Urusi ni indication ya kwamba kiongozi wa mission ametoka katika mission. Kwa hivyo huenda muda si mrefu mambo yakaenda mrama kama inavyoonekana sasa hivi kwa nchi ya Ukraine. Lakini indication nyingine ya kuonyesha kwamba mambo yanakwenda mrama zaidi ni kutokana na kupungua kwa nguvu kazi, kupungua kwa vijana ambao wanakubali kujitolea kuendeleza mapambano dhidi ya nchi ya Urusi. Ukitazama katika ratio nchi ya Urusi na nchi ya Ukraine, Urusi ina wanajeshi watatu wakati Ukraine ina mwanajeshi mmoja. Maanake Warusi wako tayari zaidi kujitolea kupigana katika vita hii kuliko wa Ukraine jinsi walivyokuwa tayari kujitolea kupigana katika vita hii. Lakini indication nyingine ni taarifa iliyotoka ya kiuchumi katika robo tatu ya mwaka huu, robo ya kwanza ya mwaka huu inaonyesha kwamba nchi ya Urusi uchumi wake umezidi zaidi kuimarika. Uchumi umekuwa kwa asilimia 3.6. Hii ni kuonyesha kwamba Urusi mazingira yake ni bora zaidi.
Lakini kingine ambacho kina indicate kwamba situation inawezekana ikawa ni mbaya zaidi kwa nchi za magharibi ni elongation ya operation ya Urusi. Warusi wameamua kuifanya operation hii kuwa ndefu zaidi kwa manufaa ya kumzorotesha kila mwenye kufanya uadui dhidi ya nchi ya Urusi. Kutokana na urefu wa zoezi hili au operation hii ya Mrusi dhidi ya Ukraine, tumeona katika upande wa Sahel nchi takriban 4 mpaka 5 zimeanguka katika mikono ya Mrusi kutoka katika mikono ya Mfaransa. Na kutokana na kuanguka kwa nchi hizo kutoka katika mikono ya Mfaransa, watafiti wa mambo wanasema ndiyo maana rais wa Ufaransa anasisitiza sana kupeleka jeshi la NATO kupigana na Mrusi. Nchi ya Chad imeanguka kutoka katika mikono ya Mfaransa. Nchi ya Niger imeanguka kutoka katika mikono ya Mfaransa. Nchi ya Burkina Faso imeanguka kutoka katika mikono ya Mfaransa. Na nchi ya Mali imeanguka kutoka katika mikono ya Mfaransa. Nchi ambazo kwa muda mrefu Mfaransa alikuwa ni beneficiary, alikuwa ndio mtu mwenye kufaidika zaidi na maslahi yanayopatikana katika nchi hizo, hasa katika upande wa rasilimali. Kwa hivyo tunachokiona katika siku za usoni, inawezekana jambo hili likawa linaelekea katika ending point, linaelekea katika kufikia kwenye tamati, kwa sababu mpango wa Urusi wa muda mrefu ilikuwa ni kuhakikisha anakamata kipande chote cha ardhi kutoka magharibi kwa Urusi mpaka kuelekea katika Dnieper River. Ukichukua mpaka Dnieper River, maana yake maeneo yote yanayopatikana katika Donbas region, yani Donetsk na Luhansk, yanakuwa yako ndani katika upande wa Mrusi. Lakini eneo la Zaporizhia, eneo la Kharkiv, yote yanakuwa yameshikwa na Mrusi. Na maeneo haya kihistoria yanakusanya raia wenye kuongea zaidi Kirusi, pamoja na kwamba eneo hili ni eneo muhimu sana katika upande wa masuala ya kiuchumi, kwa sababu industrial park ya nchi ya Ukraine kwa kiasi kikubwa inapatikana katika maeneo haya. Kwa hivyo tutaendelea kukupa update ya kile tunachokiona, ingawa matarajio yetu ni kwamba tunaona mwisho wa zoezi au operation ya Mrusi dhidi ya Ukraine inawezekana isiwe mbali, na inawezekana ikamlazimisha Ukraine kukubali kuingia katika makubaliano na nchi ya Urusi. Naitwa Maulid Ali Mnukwa, nikukaribishe tena kwa mara nyingine katika mwendelezo wa kipindi chetu. Karibu sana kwa wakati mwingine.